Leo nina taarifa kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, katika ukumbi wa eneo hili la hoteli ya Sante Gaspar mkoani Dodoma. Kikubwa kilichofanyika leo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameweza kuzindua mafunzo ya uongozi kwa mawaziri pamoja na manaibu waziri, tukio ambalo limefanyika hapa hapa katika ukumbi ambao upo hoteli ya Sante Gaspar. Hii ni Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya kupitia W News ya Wasafi Media.
Haiba ni neno pana. Haiba lina mambo mengi. Haiba inahusu tabia ya mtu mmoja mmoja. Yako mambo ambayo kwa sasa hata kama ilikuwa ni tabia yako lazima uyaache. Waheshimiwa Mawaziri, nidokeze kidogo kwenye eneo hili. Kama mtu akilaji sana, basi wakati huu ukiwa waziri punguza, na ikiwezekana beba kilaji kiwe cha nyumbani zaidi kuliko kwenye nyumba za burudani. Kwa kufanya hivyo unawakwaza wengine. Naamini wawezeshaji ndio watalieleza vizuri. Lakini pia mavazi. Nyie ni mawaziri, ndio sura ya serikali, ndio kioo kwa tunaoongoza. Kwa hiyo lazima wakati wote tuwe smart. Kuwa smart sio lazima kufua na kupiga pasi, lakini angalau vazi linalofanana na cheo chako wakati wote, ili kuweza kuweka vizuri nafasi yako, lakini pia haiba yako. Mazungumzo yetu nayo ni muhimu sana. Tujizuie kuzungumza sana, kwa wasemaji sana kwenye makundi. Waache wengine waseme, wewe upeleke neno lako moja moja. Ukiwa msemaji sana, ukikosea watu wanaondoka na picha mbaya. Kwa hiyo ukifika mahali usitake kuwa bingwa kusema miongoni mwao. Matumizi ya simu, najua hili litafafanuliwa vizuri. Mimi ninachosema hapa, sisi ni viongozi, tunatarajia kupata maelekezo wakati wowote masaa 24. Baadhi ya viongozi mnazima sana simu zenu. Mimi nataka niliseme hilo tu, lakini wawezeshaji watasema mengi kwenye simu. Simu zenu ziwe wazi. Tunajua nyie ni wabunge, basi muwe na simu mbili, ya wapiga kura ambayo utakuwa unaifungua kwa mahesabu mahesabu, si tunajua. Lakini na ile muhimu sana ambayo wakati wote utapigiwa simu usiku wa manane, na ukiona na usingizi mzito weka sauti kubwa mpaka volume ya mwisho ili kuamshe. Muhimu sana kwenye hili, naamini wawezeshaji watafafanua na watapanua wigo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, programu hizi za uongozi ni muhimu sana katika kuhakikisha sisi viongozi tunakuwa na uweledi na uelewa mpana wa masuala ya uongozi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini kabisa uteuzi wetu sisi mawaziri na manaibu waziri ulizingatia vigezo vingi vya kitaalamu, taaluma na weledi pamoja na sifa binafsi ikiwemo tabia na mienendo yetu. Lakini kama tunavyofahamu, uongozi ni kipaji, lakini kiongozi bora kabisa hujengwa. Aidha, kama dunia inavyobadilika, viongozi na sisi tunapaswa kubadilika kuendana na kasi ya mabadiliko ya kisiasa, kiteknolojia, kiuchumi pamoja na kijamii. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimefarijika sana kwa mafunzo haya kwa sisi viongozi, na nikiamini kwamba tunakwenda kubadilika, kila mmoja wetu kwenda kuleta mabadiliko chanya kwenye wizara zetu na maeneo yetu ya kazi.